Lakini nitumie pia nafasi hii kuwaomba sana watu wazima na hasa wanaume. Nimesikia tatizo kubwa sana la kutelekeza akina mama na watoto. Acheni, wala hata haimpendezi Mungu. Watoto hawa ndio watakuwa viongozi, watoto hawa watakuwa ndio wataalamu wa kesho. Msiwatelekeze akina mama. Mama mlemavu, vitoto viwili vichanga, anatembea kwenye kimkokoteni na vitoto pale, kingine kimelala kama mfu. Wanaume natakiwa kuona hata aibu? Hapana. Lakini ni jamii nzima, haiwezekani. Mwenyekiti wa tawi ya Chama cha Mapinduzi, chama cha wanyonge, huyo mama alikuwa wapi mpaka wasimuone? Viongozi wa serikali katika ngazi zote walikuwa wapi? Na mheshimiwa mbunge ameniambia hili ni tatizo katika mkoa mzima. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Acheni kukimbia akina mama, ni dhambi kubwa. Sishiriki nao tu mahaba, alafu mnatupa hapo na watoto zawadi ya Mungu. Alafu akikua akawa makamu wa rais, ndio unajitokeza eti mimi ndio baba yako. Mkome. Niwaombe sana viongozi wangu wa dini, mko hapa, asanteni sana kwanza kwa kuja. Muyakemee mambo haya bila woga. Hatuwezi kuendelea namna hii kama taifa. Lakini lingine, taifa lolote lile, hatuwezi kuendelea bila kusomesha watoto wetu. Mkoa wa Shinyanga umejaliwa kuwa na madini mengi. Badala ya kuwapeleka watoto hao wa kiume shuleni, mnawapeleka kwenye migodi. Na waomba sana mnisikie, wapeni kwanza fursa ya kusoma. Hiyo hazina Mungu aliyotuwekea huku wataichimba kwa maarifa zaidi watakapokuwa ni wahandisi wa aina mbalimbali. Msipopeleka watoto shuleni, basi hatujengi taifa endelevu. Nchi nyingine zimeendelea, sio hawana dhahabu, hawana almasi, hata misitu hawana. Waliofika Uarabuni pale wameona msitu pale, lakini wanapeleka watoto wao shuleni na wanahakikisha watoto wanabaki shuleni. Kwa nawasihi sana wazazi, mpeleke watoto shuleni. Mama Samia amefanya uamuzi wa kijasiri kweli kweli. Mimi nimekuwa waziri wa fedha kwa miaka 5 na ushee. Najua tabu ya kutafuta pesa za maendeleo ya taifa hili. Sasa yeye amefanya uamuzi, ameondoa ada darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Halafu hatupeleki watoto shule. Lingine ni maadili. Tunafurahia huu mradi wa maji safi kabisa, lakini lazima tujenge taifa la watu wenye maadili na uzalendo kwa mama Tanzania. Sasa yameibuka mambo hapa ya ovyo tu. Hata Kahama, Shinyanga bado tunaona watu wamevaa suruali, sijui wanaita nusu nini, sijui kitu gani hicho. Tunaona udhalilishaji wa watoto, tunaona udhalilishaji wa akina mama. Hapana, tunajinyima baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wetu wa dini, viongozi wa chama, viongozi wa vyama vyote, viongozi wa serikali, walimu mashuleni, tusiache kuwafundisha watu maadili.